Kwa ujumla hali ya matumizi ya dawa za kulevya sasa ni kubwa, kwa sababu tuna vijana wengi wako mtaani, tuna changamoto ya ajira. Ndiyo maana tunatoa wito sasa kuona vijana washiriki kwenye shughuli za uzalishaji mali, washiriki kwenye shughuli za utafutaji zilizo halali badala ya kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Tukishirikiana na TAKUKURU kuhakikisha tunawafikia vijana au wanafunzi. Tunakwenda kwenye vyuo vya kati na juu, tunakwenda kwa wanafunzi shule za msingi na sekondari, kwa maana kule tutakuwa na elimu, kwa maana shuleni. Lengo ni kuwafikia wanafunzi wote, tufanye mapema samaki tumkunje angali mbichi. Tegemeo na ndio kundi rika ambalo linaathirika sana na madawa ya kulevya, kwa maana wa vijana wanashirikishwa kwenye usambazaji, kwenye uuzaji na biashara nzima ya madawa ya kulevya, vijana ndio wanaotumika. Tunahitaji tunusuru vijana hawa nchini, na ndio maana sasa tumefanya ni kama ugatuzi sasa wa madaraka kwenda chini, tunakwenda kanda mpaka mikoa. Hiyo ndio lengo la mamlaka, kuhakikisha sasa Tanzania bila ya madawa ya kulevya, Tanzania bila rushwa inawezekana.
Nilikuwa sijui kama kuna njia ya kusambaza kwa njia ya pipi, kwa njia ya biskuti, ambapo watu wengi walikuwa wanatumia bila kujua, lakini kutokana na elimu hii nimeweza kuelewa kwamba njia ya pipi, biskuti na vitu vingine pia ni mojawapo ya kusambaza madawa ya kulevya. Napenda kushukuru serikali kwa ajili ya kutuletea elimu hii kuhusu madawa ya kulevya. Mimi naamini pamoja na wanafunzi wenzangu tumeweza kuelewa na ninaamini kwamba tutaweza kuzingatia yale yote tuliyofundishwa na tutaelimisha wengine wa mikoa mbalimbali, wanafunzi wenzetu.
Kwetu sisi ambacho tulikuwa tukifahamu ni kwamba dawa za kulevya zinatembea kwa aina nyingi au zinasambazwa kwa aina nyingi. Kwa mfano kuna pipi, kuna biskuti. Kwa vitu kama hivyo tumeshavitambua na sasa tunaenda kutambua kwamba na kuishauri serikali kwamba ijaribu kupambana na viwanda vinavyozalisha hizo biskuti ili zisiweze kufika pia kwa watumiaji ambao inasababisha vijana wengi kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya.
Nashukuru sana serikali ya kupambana na madawa ya kulevya ambao wametusaidia kutuletea elimu kuhusiana na madawa ya kulevya na madhara yake. Tumejifunza vingi, kuna madhara mengi ya kutumia madawa ya kulevya. Tunawashukuru, wametufundisha vingi, watatusaidia kuepukana na matumizi ya madawa ya kulevya na kujikita zaidi kwa kufanya kazi kwa bidii kuliko kutegemea kutumia madawa ya kulevya na vitu vingine ambavyo havifai, ambavyo vitatupelekea kuto kutimiza ndoto zetu sisi kama wanafunzi.